Kila kura moja imecost William Ruto 3 million pale Ol Kalou. That is how expensive the mountain vote is. Mjipigie makofi. Sisi hakuna mtu tena tutapatia mtu kura bure vile tulimpatia, si ndio? One vote is 3 million. Kura imeharibika. Amesema hapana, wacha tutoe fujo, hii kura iahirishwe, ndio tuone kama tutaongea na hii watu. Wamejaribu kupanga fujo, nimejua, nimetangaza, wamewachana naye. Siku ya uchaguzi mimi nimeambia watu, nimepata information hii uchaguzi itaharibiwa. So nimeambia watu filimbi ipigwe saa 9 na saa 10. Wale wengine ikipigwa saa 9, wengine wanadanganywa na usingizi, wanarudi usingizi, piga tena. By saa 11 kila mtu yuko kwa laini. Sema mpige kura, ikifika saa 5 muachie hapo. Watu wametokea pale, wa mama, imepigwa 57% by saa 5. Fujo imeanza. Askari wameletwa, wamevaa mask na bunduki ile mrefu na tear gas. Wamehangaisha watu ya Ol Kalou, lakini vijana na wamama wanakaa kwa laini, nasema piga sisi risasi kama wewe ni mwanaume. Wamekaa pale, imekuwa ngumu. Kufika saa 10 watu wametafuta mawe, wamekata miti, wamefunga polling station yote. Hii watu ya Ruto wakija askari wanakuta huwezi ingia. Kura imehesabiwa. Kijana amepata 35,000, Kasongo amepata 5. Hiyo ndio mlima Kenya. Sio ndio mlima? Na hakuna shida, itakuwa namna hiyo. Hiyo ilikuwa ni rehearsal. Tunajiandaa sasa. William Ruto alikuwa anafanya rehearsal vile anaweza honga watu na aibe uchaguzi. Sisi tulikuwa tunafanya rehearsal vile tunaweza kula pesa ya Kasongo, tumnyime kula na tulinde kura. Sasa tumeheshimiana. Sasa tukiendelea uchaguzi inajulikana vile itakuwa. Lakini mimi niseme watu ya Kirinyaga, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Nimeona hii watu ya ODM anaitwa Junet Mohamed akisema, oh, watu ya Ol Kalou wamepewa goodies, wamekataa, hawana heshima kwa rais. Hizo goodies ziletwe kwetu. Nyinyi watu ya ODM chukueni goodies. Watu ya mlima hatuna haja na goodies. Sisi kama jamii tunataka heshima, heshima ya jamii kwanza. Sisi hatutaki goodies, tunataka bei nzuri ya kahawa na majani chai. Tutajinunulia ile kitu ambaye sisi tunataka. Sisi hatuna haja na hizo vitu. Hizo vitu weka Kasongo, peleka kwa watu ya ODM. Sisi kwanza utupatie heshima. Number 2, bei nzuri ya kahawa, majani chai, maziwa, mchele, avocado, makadamia, nyanya na ile vyakula tunalima hapa Kirinyaga. Sisi tukipata bei nzuri, hiyo mambo ingine yote tutajifanyia tukiwa na heshima. Hatuna haja na hizo vitu ya kupewa. Na nikimalizia, kwa sababu sitaki niseme mambo mingi, mimi niseme watu wengi sana walinipigia simu wakiwa na wasiwasi sana. Oh, Riggy G, kwa nini hujaenda Ol Kalou? Tukishindwa si tutaibika sana kama mbele. Tafadhali, kwa heshima ya jamii, enda pale uongee na watu watupigie kura, huyu mtu asituchekelee. Hii watu wetu wakipewa pesa wapigie mtu ya Ruto, si tutaaibika? Hata kama Ruto amepeleka 1 billion, si upange sisi matajiri ya mlima tuchange hiyo pesa tushindane na huyu. Mimi nikamwambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them.
Na uchaguzi iko pale Ol Kalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is the contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko, kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura ya pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya, because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake, na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake, na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin. Nimemuuliza anasema nini? Ameniambia anasema kumedhoka. Kwa nini? Anaambia Wakalenjin kumeharibika. Ile watu walitusaidia wametugeuka. Sasa na hii watu ya Western na Wajaluo West hatuwezi tegemea. Sasa mchukue kura tujisaidie kama Wakalenjin, mambo ni mbaya. Mimi nataka nikwambie Felix Koskei, hapana danganya Wakalenjin. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi, amevamia makanisa yetu na goons, ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35.